Mambo YouTube, karibu katika episode nyingine, na leo nitakuelezea kuhusu application 7 za Android ambazo zinaweza kukusaidia katika kubadilisha muonekano wa simu yako au kuedit pictures na pia games na applications nyingine zinazoweza kusaidia katika matumizi yako ya kila siku. So, karibu kwenye video. App ya kwanza ni Smart Launcher. Hii application kazi yake ni kubadilisha muonekano wa simu yako, sana sana kwenye home screen. Simu nyingi huwa na muonekano wa menu unaofanana, lakini kwa kutumia Smart Launcher inakupa options nyingi za kuongeza au kupunguza vitu unavyovitaka kuonekana katika menu ya simu yako, na pia kufanya simu yako kuonekana ya kipekee na kuwa na mvuto zaidi. Smart Launcher ina options nyingi sana ambazo sitozielezea zaidi hapa. Kama unataka kufahamu zaidi kuhusu Smart Launcher, andika kwenye comment na nitatengeneza video ya jinsi ya kuitumia. App ya pili ni Google Photos. Watu wengi huwa wanalalamika kuwa pictures na videos zinamaliza memory kwenye simu zao. So, unaweza kutumia Google Photos kwa ajili ya kuhifadhia pictures na videos kwenye akaunti yako ya Gmail. Na hiyo itakusaidia kusave nafasi kwenye simu yako. Na uzuri wa Google Photos, unaweza kuitumia hiyo hiyo kama kuwa ndo gallery ya simu yako. Ila inabidi tu ufahamu, ili kupata pictures na videos ulizozihifadhi kwenye Google Photos inabidi uwe na internet. Kwa kuwa bado tunaendelea kuongelea kuhusu pictures, app ya tatu ni Snapseed. Hii application ni application bora linapokuja swala la kuedit pictures. Snapseed inakupa controls za aina nyingi sana zinazofanya picha zako ziwe za kuvutia zaidi. Hata kama simu yako haina kamera nzuri, unaweza kutumia Snapseed kuedit pictures na kufanya picha zako zionekane kama zimepigwa na kamera yenye quality nzuri kidogo. Hapo baadaye nitakuja kutengeneza video ya jinsi ya kuedit pictures kwa kutumia Snapseed. Na ili uweze kuona hiyo video, bonyeza hapo chini kwenye button ya kusubscribe na pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata ujumbe kila ninapoweka video mpya. Kuna muda ambao akili zetu zinakuwa zimechoka na inabidi kujichangamsha kwa kucheza games. So application ya nne inaitwa Asphalt 9. Kwa wapenzi wa games za magari, hii application inakupa experience ya kwenye video games kwenye simu yako. Ina graphics nzuri sana na kuna competitions nyingi sana ambazo unaweza kucheza wewe peke yako au pia unaweza kushindana na watumiaji wengine duniani kwa kutumia internet. Ila tatizo kubwa la application ya Asphalt 9, kwanza inahitaji simu yenye nafasi kubwa kwenye upande wa memory kwa sababu application yenyewe kwa Play Store ina GB 1.5. Na pia ili uweze kufurahia hii game inabidi simu yako iwe na nguvu kidogo ili game isiwe na nasanasa wakati wa kucheza. Na pia hii application inaweza kutumika kwenye internet tu, kwa hivyo inabidi internet yako iwe na speed. Ila kama simu yako haina huo uwezo nilioongelea, bado unaweza kuingiza game inayoitwa Rally Fury ambayo yenyewe unaweza kucheza bila kuwa na internet na hata kama simu yako haina nguvu sana. Ingawa tatizo la hii game ni vile tu haina details za kutosha na pia muonekano wa gari zake ni wa kawaida sana. Lakini kwa mimi hii game nimekuwa nikijikuta naicheza muda mrefu sana. Mara nyingi huwa tunatumia simu usiku na sehemu zenye giza, na kioo cha simu huwa na mwangaza wa blue ambao huishia kuumiza macho yetu. So application ya tano inaitwa Blue Light Filter. Hii app inafanya kazi kwa kuondoa au kupunguza mwangaza wa blue kwenye kioo cha simu yako, na hivyo kuifanya simu yako iwe na giza kidogo ambalo litasaidia macho yako. Na pia hii app inakupa options nyingi za kupunguza mwangaza jinsi wewe unavyotaka. Na app ya mwisho katika list ni application inayoitwa Wanna Kicks. Hii application ni kwa ajili ya kujaribisha kiatu na kuona jinsi gani kitakavyokukaa kabla ya kununua. Jinsi hii application ilivyo ni inafanya kazi kwa kutumia AI, ambapo ukishaifungua application unaelekeza kamera kwenye miguu yako na kuanza kuchagua aina ya kiatu unachotaka kujaribu. Na hapo utaona mguu wako ukiwa umevaa kile kiatu. Na unaweza kugeuza mguu ili kukiona kiatu katika angles tofauti tofauti. Ila tatizo la hii app ni kuwa maduka yaliyopo kwenye hii application ni ya Marekani na Uingereza tu. Lakini mimi huwa naitumia hii app kujua kiatu cha aina ipi kitakavyonikaa kabla sijaenda kununua katika maduka ya hapa. So, hizo ndo application 7 ambazo mimi nimeona zinafaa kuwa nazo katika simu kama unatumia simu ya Android. Kama kuna applications nyingine ambazo wewe unahisi zinafaa na ungependa kuziona nikizielezea zaidi kwenye video, niandikie kwenye comment hapo chini ili watu wengine pia waweze kunufaika. Kama bado hujasubscribe, huu ndo muda wa wewe kubonyeza hiyo button na pia usisahau kuwasha alama ya kengele. Mimi na wewe tutaonana tena kwenye video nyingine next time.